Na ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo nimepea tu kichwa kidogo, japo ndani nitanena makubwa. Kichwa kinasema utofauti wangu mimi na wahubiri wengine walionitangulia baadhi na wahubiri wengine waliochomoka kabla yangu ama nyuma yangu ama tuliochomokea nao pamoja. Utofauti wangu na wao ni gani? Na kwa nini lolote ninalofanya ninaonekana wa tofauti kwenye ulimwengu huu? Kwa nini? Naomba fuatia klipu hii, maana ninachokiona kwa watu sasa hivi ni labda najifanya kujua na mambo kadha wa kadha, lakini mi niombe tafadhali, sikiliza tu hii klipu hii, sikiliza hii, sikiliza. Utofauti wa kwanza, mimi ninaamini ya kwamba Injili inahubiriwa kutokana na mazingira, yaani mazingira unayoyaishi ndiyo yatakayokujulisha nini uzungumze, ama hali unayoiona mbele yako ndiyo inayokuambia nini uhubiri. Nitaomba nikuambie kwa nini tunaweza tukafundisha yaliyopita. Kwa nini tufundishane mambo yaliyopita, mambo ya bahari ya Shamu, bahari Nyekundu, mambo ya Sodoma na Gomora? Kwa nini tunafundishana yaliyopita? Kwa kukumbushana yale walioyatenda maovu ama mema. Yaliyo mema tuyahige na yaliyo maovu tuyaepuke. Ndiyo maana ya kufundishana kabisa mambo yaliyopita, lakini pia tuyaone mema ya Mungu aliyotendea watu na hukumu za Mungu alivyowahukumu watu. Ndiyo maana tunafundishana mambo yaliyopita, lakini yote hayo tunatakiwa sasa tuyalete kwenye maisha yetu sisi ambayo ni present. Ndio maana nimekuambia injili kama injili inahubiriwa kutokana na mazingira unayoyaishi. Moja kati ya kitu ambacho kinasababisha kizazi cha leo tuwe watu wa kurambulia mabuti ya shetani kila wakati ni kwa sababu bado tumebakilia kwenye maisha yaliyopita. Yaani tunawekana kwenye mabenchi kufundishana mateolojia, kufundishana walichofanya kina Musa na Eliya. Tunakosa kujua sisi kwenye maisha yetu tunatakiwa tulifanye jukumu gani ili tuyaoanishe. Sasa unaona hiki tunachotenda hapa ndicho kile Musa alichokitenda pale. Yesu asifiwe. Nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa kwenye kitabu cha Marko. Kusomee Marko ngapi? Marko 11 mstari wa 12 hadi 14. Anasema, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu sasa, tangu leo hata milele, mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Huyu ni Yesu. Biblia inasema alipoamka asubuhi, yeye tu alipoamka akaondoka, na alipoondoka, kumbe jamaa alikuwa amepigwa na njaa. Sijui kama alikuwa amelala na njaa, sijajua. Basi alipoendelea, unajua mtu anapokuwa na kiu, anapokuwa na kiu ya njaa, anachohitaji sana ni chakula. Ila naomba tena Yesu huyu huyu ambaye kwa hasira aliweza kulaani mti, ndiyo Yesu huyo huyo ambaye aliambiwa na shetani ya kwamba geuza jiwe hili liwe mkate, maana nakuona una njaa, akakataa. Injili inahubiriwa kutokana na mazingira na kutokana na watu gani na kwa lengo gani. Unajua, Yesu alipotoka nje hakukuwa na nia ya kusema kwamba mimi nitahubiri kuhusiana na mti ama nitazungumzia huu mti nitaulaani. Ila baada alipotoka nje akaona huu mti, mimi nina njaa, wenyewe utoe matunda, taukemea.
Kwa lugha ya kiteolojia, mti ni mtu. Bwana asifiwe. Matunda ni matendo, kwenye mabano mema. Nakwambia mimi ninaamini kwamba injili inahubiriwa kutokana na mazingira, wakati wahubiri wenu wengi wanaamini kwamba injili ni kupeana historia zilizopita. Na ndio maana shida moja ambayo tunabaki nayo, tunafundishwa na kuhubiriwa sana, ila yale yaliyopita. Ndio maana leo shida inatupiga bado. Unajua kudili na present ni vizuri sana. Ndio maana sikiliza, Yesu alipokuwa anagusia Torati ya Musa, aligusia tu kwa kukumbusha, wala sio kwa niaba aifundishe hiyo. Alifundisha mambo ambayo anayaona, akamwambia nyie Wayahudi wanafiki, nyie wazinzi, nyie. Alizungumza mambo ambayo anayaona. Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli kilikuwa kimeshaandikwa, vichwa 12, pembe 12. Yesu alivihubiri. Yesu hakuhubiri hivyo kwa sababu alidili na present, aliangalia sasa hivi hao watu wanasumbuliwa na nini. Bwana asifiwe. Kumbuka niliwahi kukwambia kwamba hakuna watu ambao wamekosa kwenda mbinguni kwa sababu ya kutokujua maana halisi hiyo mnaosema kwamba nenda usome ukayajue. Hakuna watu ambao walikosa kwenda mbinguni kwa sababu hawajajua maana halisi ya pembe 12. Lakini kuna watu ambao waliangamizwa kwa sababu ya uzinzi na uasherati, nchi ya Sodoma na Gomora. Lutu alipokuja kuwaambia, Ibrahimu alipokuja kuwaambia, walionywa hawakusikia, na ikawa sababu ya Mungu kuwahukumu. Naomba nikwambie, tunahubiri yaliyopita kwa kuyaoanisha na tunayoyaishi leo. Mhubiri, tusikalii tu historia. Unajua tuna kitu kimoja, tuna shida moja. Kizazi cha leo tuna shida moja, na wahubiri wana shida moja. Wanapokuwa wanaihubiri Injili, wanahubiri yaliyopita, idha yajayo. Utasikia bahari ya Shamu tunakwenda mbinguni, bahari ya Shamu tunakwenda mbinguni. Hujamsoma Yesu anasema, mimi siombi kwamba uwatoe duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Sasa mimi utofauti wangu wa kwanza kabisa na wahubiri wengine, mimi nahubiri ninachokiona, ninachofunuliwa na ninachokiishi, wakati wengine wanahubiri walichofundishwa, walichosoma kwenye kitabu cha Mwanzo kule, wakikosa kuuanisha na maisha yao, wakikosa kuoanisha. Lakini pia wanahubiri sana kwenda mbinguni wengine. Mimi ninachojua kibali pekee cha kwenda mbinguni sio kwa sababu mhubiri amesema tunakwenda mbinguni, bali ni kwa sababu unatenda wema utakao kufanya uende mbinguni. Matendo ya Mitume sura yake ya 23. 23 mstari wa 6 hadi 11 anasema, Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana, kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo ukiri yote. Pakawa na makelele mengi. Waandishi wa pande ya Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini? Ugomvi ukawa mkubwa. Alipotokea yule jemadari akachelea Paulo asije akararuliwa nao, akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe hodari na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalema, na kupasa kunishuhudia hivyo hivyo uko Rumi nako. Sikiliza, huyu ni Mtume Paulo ameshikwa kwa kusema kwamba huyu anaharibu imani zetu, anaharibu imani zetu. Paulo anashikwa, anapelekwa kwenye baraza. Sikiliza, Mtu wa Mungu, haijalishi umepelekwa kwenye mazingira gani, una dini na mazingira. Paulo hapo wa kwanza kusema aliyoboshakaria na saka, o Mungu uliyevuka bahari ya Shamu. Hapana, alijaribu kuangalia akasema hao watu ni wa namna gani? Injili shakwambia nyie ambao mnasema injili sio kuangalia watu, mimi nakuhakikishia injili ni kuangalia watu gani unaoishi nao. Maana kikubwa hatuhubiri mafumbo sisi, tunahubiri kile ambacho tunaona hiki kina makosa. Injili ama kuhubiri ni kukosoa makosa. Huko ndiko mimi sijajua mnashika injili ni nini. Sijajua mkisema injili tunasema nini. Injili ni kukosoa makosa, maana ni habari njema iletao wokovu. Hakuna wokovu kama hakuna makosa. Kusingelikuwepo makosa, usingekuwepo wokovu. Kusingekuwepo hatari, usingekuwepo wokovu. Kwa hiyo injili ni kukosolewa makosa. Sasa nyinyi mnaosema usihubiri watu, usitaje watu, no, tunatakiwa tutaje watu, maana makosa yanatendwa na watu. Sasa huo ndio tofauti wangu. Mimi nikiona kosa nazungumza. Methodist Friend Church, waimbaji wa gospel na wazungumza wazi, wakati wengine wanasema haya yote tuburi tu mbinguni wokovu, mbinguni wokovu. Mimi ninachoamini ni kuongea kile kilichopo sasa ili kutokeza matokeo chanya. Paulo alipoona upande mmoja ni Mafarisayo, wengine ni Masadukayo, akasema kwa hapa moto utawaka. Ndugu zangu, mimi ninahukumiwa kwa sababu tu ninaamini kwa ufufuo wa wafu. Sikiliza maneno hayo. Alipozungumza hayo, fujo ikatokea. Fujo ikatokea. Pitia komenti zangu, kuta watu wanavyovutana, yuko sahihi, hayuko sahihi, yuko sahihi. Sisi ndo akina Paulo, mtavutana sana, lakini tunajua lengo ni Kristo aazimishwe. Sikiliza Mungu alipomwambia hapa mwisho, anamwambia wewe, kwenye 11 anamwambia Paulo, nimeshukuru, nimekuona ulivyonishuhudia, uwe shujaa na moyo wa uhodari, ukanishuhudie pia uko Rumi. In present, sio kwamba ukawaambie storia zangu. Unajua tunaweza tukaongea tuliyoyapitia, na ngoja tu nikwambie, Mungu ameandika mengi kwenye maisha yetu, maana yale ambayo yameandikwa kwenye Biblia si kana kwamba yaliandikwa, ni mambo ambayo Mungu aliyatenda kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo na wewe haina hata budi, sio lazima hadi ukafunguage Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Unaweza ukaangalia yale Mungu aliyoyaandika kwenye historia nzima ya maisha yako. Unaangalia Mungu aliniponya na ajali, aliniponya na sumu, aliniponya na namna ile ambavyo nilikuwa na ugonjwa. Anasema hapana, kwa Mungu huyu aliyeniponya hapa. Unasimama na wewe, ndugu zangu, mimi wananishutumu kwa kuwa nilisema Mungu anaponya, Mungu anaweza kuokoa. Kwa hapo nafikiri injili hiyo itawaokoa walio wengi. Niambie, tumepigwa stori mara ngapi za bahari ya Shamu, lakini bado maisha ni yale yale. Kwa hiyo utofauti wangu wa kwanza na wahubiri wengine ni kwa sababu mimi nina imani, mimi ninaamini injili ni kuhubiri tunayoyaishi sasa, wakati ndugu zangu wengine wote wanaamini injili ni kuhubiri yaliyopita. Ndio maana tunafundishana mitolojia, na wengine wanaamini injili ni kwenda tu mbinguni. Mimi siamini hayo. Naamini kwenda mbinguni ni kutenda wema, na injili ya present ni kukwambia leo utende wema leo, maana kesho haina matumaini. Utofauti wangu wa pili ni mtu ambaye naamini mwanadamu aweza kurudia sura yake ya kwanza, yaani sura ambayo aliumbwa nayo na Mungu. Ni sura gani hiyo? Mwanzo 3, Mwanzo 1 tafadhali. Mwanzo 1 sura yake ya 26. Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Ninaamini hii sura tuliyoumbwa nayo, sura ya Mungu ni utakatifu. Utakatifu, hiyo ndio sura ya Mungu, sura kamili ya Mungu. Na pia alitaka mwanadamu awe mtawala. Nabii fulani nikawa nazungumza naye kama nabii, kama kuhani, namwambia ndugu, Mungu alitutaka sisi tuwe level yake. Ndugu yule alinena kwa lugha rioboshakariandasaka riekeria masaka, mwanadamu hawezi kuwa kama Mungu. Anasema ndugu, tulia, ninasoma maandiko, ninasoma yaliyozungumza kwenye maandiko na ninasoma tunayoyaishi sisi. Kitendo cha mwanadamu kuwa kama Mungu ni ule uwezo wa kutawala.
Takatifu. Sasa mimi naamini kwamba mwanadamu aweza kuwa kama Mungu, aweza kurudi kwenye sura yake ya uasilia, yaani utakatifu ambao ni sura kamili ya Mungu. Wakati wengine wanaamini ya kwamba mwanadamu kuishi duniani bila kutenda dhambi haiwezekani. Bwana asifiwe. Watu wengine wanaamini duniani hapa kama kweli tutakwenda tu mbinguni ni kwa neema, neema, neema ya Mungu. Tunakwenda kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema. Ila mimi ninachokiamini ni kwamba kuna uwezekano wa kurudisha sura yako, kwa sababu Biblia ni hii, Biblia hii, Biblia imetufundisha mambo matatu makubwa. Hii Biblia hii, nenda popote ukaisomea popote, hii Biblia hii inatubebea mambo matatu makubwa. Imetuonesha sura ya kwanza ya mwanadamu, Mungu alipomuumba kwa sura kwa mfano wake. Imetuonesha shetani alivyoingiza hila na ujanja akapotosha, na inatuonesha Yesu alivyokuja na kuukomboa. Mengine yote fundishaneni, mimi hayo siyajui. Ninachojua ni haya matatu ambayo nimekwambia hapa. Sasa wakati mimi ninapoamini kwamba mwanadamu aweza kuwa kama Mungu, mara hadi sasa Yesu amesema kwenye Yohana 5:15-17 ya kwamba kwa maana Baba yangu anaumba, anafanya kazi hadi sasa. Kazi ya Mungu ni kuumba. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, Mungu Baba, maana yake muumbaji, na ni neno ndilo ambalo linaumba. Mungu aliumba kwa tamko. Mungu akasema kiwe hiki kikawa, kiwe hiki. Kwa hiyo hadi leo Mungu anataka aumbe, anataka na anachoumba ni nini? Anachoumba ni akili yako. Shida tumedanganywa tu padogo kwamba uumbaji umekwisha, uumbaji unaendelea. Ngoja nikusomee kitabu hiki. Labda sikia waliposema hawa, unafanya kazi siku ya Sabato. Siku ya Sabato, Yohana 5:15 hapa. Anasemaje huyu? 5:15 Yohana akasema, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, mimi natenda kazi zake. Hii ni siku ya Sabato ambayo yule mtu aliponywa. Alipoponywa akapeleka taarifa, akaenda kushuhudia wema wa Mungu, nimepona. Akaulizwa ni nani alifanya hivyo? Akamwambia ni Yesu. Alimwambia Yesu akasema, wewe mbona siku ya Sabato? Wakaanza kumsonga songa, wakaanza kumhuzi huzi. Sikwambia siku ya kumcha Mungu ni siku yote ile, sio labda siku ya Sabato. Sasa hawa watu, Yesu akawajibu, Baba yangu tenda kazi hadi sasa. Ana siku. Mungu aliendelea kutenda kazi baada ya kuona mwanadamu alipotoka. Mwanadamu alipopotoka tu, alipokwenda kinyume, Mungu akaendelea kushughulika, akatafuta sura nyingine, akatafuta nani mwingine atakayemfanana. Hadi leo anafanya kazi, ndio maana injili zinahubiriwa. Bwana asifiwe. Sasa target ya Mungu ilikuwa ipi? Petro. Kwa hiyo Mungu alitutaka tuishi maisha ambayo yatakayokuwa sababu ya yeye kutukuzwa, yani sura yake, utakatifu ndiyo ambayo Mungu alitaka tuishi nayo. Petro wa kwanza sura yake ya ngapi? Ya kwanza 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mimi ndicho ninachoamini. Wakati kizazi chetu walio wengi wanaamini ya kwamba haiwezekani kuwa mtakatifu duniani, na ninataka nikuhakikishie, kama tunasema hakuna mtakatifu duniani, mbingu ni ya watakatifu, yani hakuna atakayekwenda mbinguni. Je, unaamini kwamba hakuna atakayekwenda mbinguni? Ukisema kwamba mbinguni tunakwenda kwa neema, neema ina maana kwamba tukatae kutenda ubaya. Ndiyo Biblia ilivyosema kwenye Yakobo kwamba neema ya Mungu iwaokoe wanadamu, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia. Hiyo ndiyo neema. Yesu mwenyewe ambayo ni neema amekuja, ameanza pale kwenye Mathayo 4:17 anaanza kusema kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo utakatifu ndiyo kibali pekee cha kwenda mbinguni. Kwa hiyo tukisema hakuna mtakatifu duniani, mbinguni hatuendi. Hiyo ndiyo tofauti. Mimi naamini mtu aweza kurudia sura yake, aweza kurudia mfumo ambao Mungu alimtaka kuishi, ni kwa kutenda wema tu peke yake. Tenda wema kwenye maisha yako, utarudi asili yako kama mwanadamu ambaye Mungu alimkusudia duniani.
Pointi ya tatu, ninaamini sana, ninaamini kwamba maandiko yalitakiwa yawe ni sisi tunayaishi yale maandiko, tunayatenda na kuyatekeleza, wakati wahubiri wengine wanaamini kwamba kuna maandiko ambayo wanayatumia kwa ajili ya kutimiza tamaa zao, na wengine hawayasomi kwa sababu yanakwenda kinyume na tamaa zao. Ila mimi naamini maandiko yote ambayo tu umewahi kuliishi inatakiwa ulizungumze. Hilo ndilo andiko. Bwana asifiwe. Sasa lakini pia wahubiri hawa maandiko yote ambayo yanakwenda sawa sawa na tamaa zao ndio maandiko ambayo wanapigia debe. Maandiko ambayo yanakwenda kinyume na tamaa zao, hayo wanayatia ufunuo. Hayo ndio yanawekwa ni ufunuo kwamba hapa, yani utakuta andiko limenyooka kweli, wanasema hapa Mungu alitaka kumaanisha hivi. Bwana asifiwe. Mfano wa hili la Wakorinto 14, hili 14, Wakorinto 14 anasema mwanamke asisimame kanisani. Hilo kwa sababu wanaona mwanamke ni mtu ambaye anajua siri nyingi za wanaume, wananyooka nalo hivyo hivyo tu. Hapa mwanamke riaka shamariaka mwanamke. Haya bana. Sasa mimi naamini andiko ni mtu ndo anafaa asomwe, na andiko lolote ambalo halija kusaidia wewe, ilo achana nalo. Haya maandiko ya tamaa zao ni haya, ni kwa kusomea vitabu tu ambavyo wahubiri wengi wanavijaza kwa kutimiza tamaa zao. Malaki 3:8 anasemaje? Malaki 3:8-11 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniambia, mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafaka ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maandiko ambayo wahubiri wanayatumia kwa ajili ya tamaa zao. Asikia hapo akiwa anatetea hiyo sadaka hiyo na sehemu ya kumi na mizaka, unasikia ni jasho limetoka, naiba sadaka. Mimi niliokuja kwenye makanisa, unakuta mhubiri akiwa anazungumzia hiyo sadaka hiyo, ndugu, utafikiri kweli umeiba, umeiba. Nyinyi ni wezi, mnanibia sadaka, mnanibia zaka. Sijakwambia kwamba sadaka ni mbaya, sijakwambia sadaka ni mbaya, sijakwambia zaka ni mbaya. Nakwambia tu wahubiri wakiwa kwenye pointi hii wanahubiri na attention yote, wanahubiri na upendo wa kila aina. Yani kwa hapo Roho Mtakatifu amejaa, Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hapo amejaa, wakiwa tu wanatetea sadaka. Hapo utaona wanavyoongea, mnaibia Mungu, mnaibia Mungu, nyinyi ni wezi. Rioboshakarianda, usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kama nikwambie, wanahubiri hayo si kwa sababu wanataka umtolee Bwana, wanahubiri hayo kwa sababu ya matumbo yao. Niendelee mbele nikusomea andiko lingine ambalo wanalitumia vibaya. Nitakusomea tu maandiko mawili ya tamaa zao, ili hali ni mengi. Wakorinto wa kwanza 9, ili andiko wanalisoma kwa upako mkubwa, wakijua kwamba ili linaweza kuwasaidia. Yaani wahubiri wa leo wanasifa maandiko yote ambayo yanawasaidia wanayasoma kwa upako. 7:9-7 anasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena haya kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Au Yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivivuna vitu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu, je, juu yenu sisi si zaidi? Lakini hatutumaini uwezo huo, bali twavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wafanyao kazi hekaluni ula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahuni huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi sikutamani mambo hayo yote. Lakini mimi sikutamani mambo hayo hata moja. Walakini wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi. Kwa maana heri nife kuliko mtu awaye yote abadilishe utukufu, abadilishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Bwana asifiwe. Ngoja nimalizie tu hapa. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimehesabiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii, ya kuwa nihubiripo naitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili. Sikia magwiji, huyu ni Paulo anaandika bonge la meseji. Anasema haya ni maandiko ambayo wahubiri wanayatumia. Eti sasa wa madhabahuni anakula vya madhabahuni, wa kwenye Injili anakula vya kwenye Injili, mtu anayechunga ndio anakula maziwa. Sikiliza Paulo hapa kwenye 15 anasema sikuandika haya kwa sababu yatokee kwangu. Sikiliza magwiji hawa, hawakutaka chochote kutoka kwa watu, hawakuhubiri chochote kwa ajili ya tamaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kinazalilisha Injili ni kitendo cha mhubiri kuwa mwombaji. Tole Bwana, kitendo cha mtu kutoa, mtu anatoa kabisa baada ya kuwa na msaada wa Mungu kwenye eneo nyingi kwenye maisha yake. Huyo hata kama usipomtangazia laana atatoa. Sasa Paulo amezungumza maneno mapana, amesema askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Ni kweli askari wanalipiwa kwa kwenda huko mengi, ila sasa amekuja kufunga breki hapa, amekuja kuwashika breki walaji. Amewambia nyewe watu, nimeandika haya si kana kwamba yatokee kwangu mimi, amna, si kamui maziwa kwa yeyote. Sasa Paulo alifanya nini? Tasoma soma tu maandiko mengi hapa, Matendo 20. Matendo 20. Yasa haya ni yanayokwenda kinyume na tamaa za wahubiri. Matendo 20. Hapa Paulo alikwenda kinyume. 20:23 ni msome hapa. 20:33. Anaanza kwa kusema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na kwa wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Huyu ni Paulo ambaye aliwaandikia pale ambapo mnapokuliaga pesa. Amewageuka hapa, amejua hawa nikiwaachia hivi hivi hawa, nikiwaachia hivi hivi nisipozungumza lingine watakulana pesa hawa.
Akawageuka tena kuwa, mnajua sikutamani fedha, gari, nyumba, mali, nguo ya mtu yeyote. Mnajua peke yenu nilifanya kazi zangu mwenyewe. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa ni seremala, alifanya kazi. Mimi ninaamini kwamba kuna maandiko ambayo tunafaa tuyaishi, na sio kwamba tuyatumie maandiko ambayo tunajua haya hapa yanarahisisha ulaji wetu, tuyanyoke nayo hivyo hivyo. Shida wahubiri wengi, maandiko ambayo yanashawishi wakamue pesa za watu, hayo ndio wananyoka nayo, ila maandiko yasemayo sadaka ya mwovu ni chukizo, hayo yote yanafichwa. Yaani hamuyasomagi kabisa kanisani. Maandiko Malaki 2:3 anasema nitawapaka mavi zenu nyuso, nitapaka nyuso zenu mavi ya sadaka zenu, hayo hayasomwi hayo. Maandiko ya Isaya 56 anasema wachungaji hao ni mbwa bubu. Bwana asifiwe. Hilo ndio lingine. Mnaamini kwamba maandiko ambayo yanashawishi ulaji wenu hayo ndio ya kusoma, lakini yale ambayo hayashawishi ulaji wenu yanazuia, hayo sio ya kusoma. Na cha mwisho, mnaamini sana Mungu aje atende. Mnaamini kwamba ni Mungu anatakiwa atende, wakati Mungu ameshakupa majukumu wewe, amekupa majukumu wewe, wewe utende nini? Amesema mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachotokea hapa ni jukumu lako wewe kukifanya, lakini nyie ni watu ambao mnaamini Mungu aje atende. Ndio maana utasikia kwenye mahubiri yenu ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu. Yaani Mungu amekupa kazi na unampa Mungu kazi. Sasa mimi ninachoamini ni kwamba ninapoona baya lolote, ile tu neema ya kujua kwamba hili ni baya, ni Mungu tayari amenituma, inatakiwa niliongee, sio nimwachie Mungu aongee, kwa sababu kiasili ishi utakatifu unavyojua, hakuna Mungu atakayetoka mbinguni aje hapa ahubiri dhambi, ila ni mwanadamu anayehubiri dhambi. Kwa hiyo ndio maana akina Paulo, akina Yesu walishughulika wao wafanye kazi, wala wakumwachia Mungu, na ndio ambao walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu kushinda hata wewe. Kwa hiyo wajibu wa mtumishi hapa duniani ni kuongea chochote ambacho Mungu anachoweka kinywani. Ndio maana Mungu akwenda kwa Farao mara moja, alimwachia Musa. Musa ndo alikuwa akifanya masafari, anaenda rudi. Ni wewe ndio unafaa uongee, sio Mungu. Ni wewe ndio unafaa umlazimishe mtu. Bwana asifiwe. Paulo anasema niliwaonya asubuhi na usiku, akumwachia Mungu awaonye. Shida wahubiri wa leo tunamwachia Mungu katika mengi, wakati Biblia hii imekanusha ya kwamba aliye na jukumu kabisa ni mhubiri, ndiye anafaa azungumze lolote. Katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, ulituma neno lake, ulituma neno lake liwaokoe katika maangamivu yao. Mhubiri unafaa uzungumze. Sasa nyie mengine yote mnachohubiri tu ni mwendo wa ufunuo. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Mmeona hapo watu wanazini, mnakimbilia Biblia. Mmeona hapo watu wanalewa, mnakimbilia Biblia. Mnakimbilia ufunuo, magugu na ngano. Huo ni upagani. Niombe. Simama. Huo ndio tofauti wangu, ndio maana nitaonekana tofauti sana. Wahubiri wenu wote wanatembelea hayo, ila mimi tu nimeenda kinyume na nitazidi kwenda kinyume. Kwa hiyo hii ndio Injili. Nimekuambia tunafundishwa yaliyopita ni kwa sababu tuyaoanishe na maisha yetu ya sasa, na sio tu tukawa tunafundishana historia. Historia tu, tunakaa kufundishana historia, itasaidia nini? Fundisha maisha ya sasa, waambie unaona haya maisha, unaona haya hapa tunayoishi yanafanana na Musa wakati ule, yanafanana na Elia wakati ule. Hayo ndio ufundishe. Unaona jinsi tunavyoonywa leo hapa, tunaambiwa tuache kitu, tuache kitu, tuache kuvaa sochi, inafanana na Sodoma na Gomora wakati ule. Sio tu umezama kwenye Sodoma na Gomora, Sodoma no. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.